Naam, hujambo na karibu. Jina langu ni Festus Mwenda, ama ukitaka unaniita MC Fetiz. Pale YouTube ni FETIIZ TV na mambo itakuwa best. Otherwise, katika maisha kila siku naishi nikiwaambia usiidharau mtu, manake kesho ya mtu ni Mungu anaifahamu. Leo ni siku ambayo nimewaletea mgeni ambaye amepitia mengi katika maisha yake, na siku ya siku ikafika, Mungu akamtoa chini akamweka juu. Na leo ni siku ambayo utanihakikishia kwamba katika maisha usidharau mtu na usiwahi ishi kulingana na matakwa ya binadamu, lakini ishi kulingana na matakwa ya Mola. Mie wako Festus Mwenda na mwenzangu hapa, unaitwa vipi ndugu?
Naitwa Newton Muthomi. Kutoka huku Meru tu niko area.
Naam, swali ya siku ni kwamba ni mambo yepi umepitia katika maisha, mambo ambayo yanakuathiri wewe ama mambo ambayo yalikuathiri wakati before ukuje kufika mahali huko, yaani story yako, yaani ile story ambayo ilikuuma sana na story ambayo huwezi sahau katika maisha yako.
Ukweli ni kwamba humu duniani lazima uyapitie mengi, changamoto mingi. Changamoto tumepitia kutoka shule ya upili. Kwanza shule ya upili tulikuwa tunafukuzwa shule, tunaambiwa ni sharti uwe na shule uwe na fee yote ndipo uweze kusoma. So changamoto zingine ni kama vile time, wakati wa kiangazi napitana, unapata huna hela, pa kutafuta hela unakosa. Changamoto mingi tumepitia mwenzangu.
Na pengine mimi nitaenda haswa katika maisha ama generally katika maisha yako, ni kipi hauwezi sahau wewe kama Bwana Newton?
Mimi chenye siwezi nikasahau ni maisha ambayo nimepitia nikiwa shule ya upili, sababu katika muhula mmoja ningeweza kusoma siku 2 ama ikiwa inaenda sana wiki mzima.
Na after hapo kunaenda vipi, ama after umesoma unatoroka ama unaenda vipi?
After nilisoma na hizo changamoto zote niliweza kuhitimu nikapata grade nzuri. Nikajiunga na chuo kikuu ndipo nikafanya engineering.
Ukafanya engineering.
Civil engineering.
Kwa hivyo kwa sasa wewe ni engineer.
Kwa sasa mimi ni engineer.
Na ni nini ilikuwa inakufanya pengine katika masomo yako uweze kusoma kwa wiki moja?
Kwa wiki moja ni karo, karo ilikuwa inaleta shida. Na walimu nao ni wale watakangi kuelewa mambo yako.
Kwa hivyo Sasa inakuwa ni vigumu sana katika shule yako kukaa kule, sababu ulikuwa pengine unatumwa kuendea karo ama kitu kama hiyo. Na katika wakati ulipoenda chuo kikuu, kwa sasa tunajua mambo ambayo yanaathiri vijana wa chuo kikuu ni kwamba mapenzi ni mojawapo ya changamoto katika hiyo maisha, ikiwemo kukosa pesa na pia kukosa chakula. Kulikuwa vipi uliweza kusurvive katika maisha yako wakati tunaona hapo awali katika shule yako ya upili ulikuwa unakosa karo, uliweza kuendelea vipi katika chuo kikuu?
Bado katika chuo kikuu kuna nafasi hii ya kuapply HELB, ndio serikali wanasupport watu na masomo. Hiyo ndio niliipata sasa, nikaona hapa maisha yangu angalau itakuwa shwari. Ndipo kwanza hii changamoto bado zikuisha, lakini changamoto zilikuwa ni chache kama vile kukosa pesa ya kukodi nyumba, chakula na mapenzi. Kwanza mapenzi wenzangu ndio yalini kwangu yakuwa yanaenda poa. Kwa kifupi mimi nilikuwa natumia kukatia manzi mmoja, na venye naona huyu manzi nampeleka ni kama hataki matakwa yangu kabisa. Hataki ile mistari yangu yani, hadi ningekuwa na mistari inakaa vipi, haingeingia manzi fulani. Wajua mwenzangu, hadi katika mapenzi hao wasichana wanakuanga na chaguo lao. Kama mimi mavazi yenye nilikuwa navaa angeniwezesha kukatia hao mademu. Mavazi sikuwa na mavazi poa yenye inaweza kuwa na imepea huyo demu amu ya kuongea na wewe.
Basi era ya kumsurprise, vitu kama hizo. Nilikuwa tu naambia manze tupatane mahali. Kwa nikienda tunaongea tu jinsi tunaongea, naona huyu dem ni kama tosheleki na mimi hivi, namwangalia tu anaona kwa mimi naona mavazi yangu ni kama anayarenga kabisa, my outlook. Tampeleka out na nini jameni, na sikuwa na hela ya kumpeleka. Hiyo ndio shida kubwa sasa. Tulikuwa tunabonga tu, lakini ananiambia mimi kaa ni mapenzi, acha ikae juu mimi singehitimu katika mapenzi yangu na wewe jinsi ulivyo, kuna maisha duni, yani nilikuwa na maisha duni.
Kwa hivyo alivumilia ama ilifika mahali akaona hawezi kanyagia mpaka akwambie wewe ni fukara, hatuwezi endanisha.
Aliniambia mimi si wa klasi yake, but wao nikaipea hope, nikajua Mungu atanibariki. Ndipo sasa nikaanza tu biashara twangu.
Na ilikuwaje ulichagua engineering kama course yako ama kama career yako?
Mi kwanza nilikuwa naona kwa kijiji maengineers ndio wako na hela mingi, ndipo nikaamua kusomea engineer ili nipate pesa.
Na ilikuwaje ulianza biashara ukiwa shule? Sababu umetuambia ilikubidi sasa uanze tu biashara twako wakati pale ulikuwa unaendelea na masomo yako katika chuo kikuu.
Katika shule pale kama weekends nilikuwa naenda kutafuta vibarua, pesa zenye nitapata ndipo nilikuwa na save, nilikuwa nauza uza tu vitu online business, nikaanza kufunza funzwa hapa na pale. Ndio sasa nikaanza kupata tu pesa twangu tu income kidogo. Sasa mambo yangu naona iko shwari kabisa. Juu sasa haswa niko na kampuni yangu ambayo inaitwa Nimolink Limited Company.
Nimolink Company.
Limited Company. Hiyo sasa yenye aidha unaweza subscribe ama tu venye utanifuata uniulize mambo ya nyumba ama mambo na construction na kuelekeza jinsi ipasavyo katika community. Unaona kwanza manyumba yenye manyanya zetu walikuwa wanajenga yale tu yalikuwa yapo awali, unaelewa manyumba yenye zalikuwa zinajengwa hapa awali. Kwa sasa tunajenga nyumba zenye ziko na design fulani zenye hadi outlook zake unaona ziko pleasing.
Na sasa hivi mambo iko vipi katika mapenzi, ama bado wanakwambia you're not my class, ama wanakwambia wewe si type yangu?
Kwa sasa mapenzi mi naona tu niko sawa. Juu saa hii hadi wengi wananipigia simu, but kwanza mi nimepata mmoja tu mwenye atakuwa wangu wa maisha.
Na pengine huyu mwenye uko naye saa hii mlipatana lini, ama mlipatana wakati ulikuwa chuo kikuu, ama ni baada ya kupata pesa?
Bado tulikuwa na yeye katika chuo kikuu, lakini venye tulikuwa tunasoma na wao sasa ni kama hakuwa anajua maisha yangu haswa venye ilikuwa inakaa. But nilikuja kumwelezea tu na akaniambia haina shida, tukaendelea na mapenzi yetu.
Na sasa hivi unajua aje huyo msichana pengine apendi hela ama anapenda hela ama anakupenda sababu ya pesa zako ama sababu uko na kampuni kubwa, yani kampuni iko na watu wengi. Ulijuaje huyu ndiye wa kweli na huyu hawezi kuni heartbreak at one moment?
Kwanza unajua hata kama ategemei pesa sana, lazima uwe kuna time yenye wewe mwenyewe utaamua kumspoil tu na surprise kitu kidogo. Basi na mnaendelea na mapenzi yenu, si yule ya tamaa ya pesa sana. Kwanza nampenda kwa hiyo.
Before tumalizie hii section, unaweza aje ambia pengine kuna kijana ambaye atakutizama hapa wa comrade mwenye anapitia changamoto kama zako, mwenye pengine maisha yake ni duni zaidi hata kuliko yako, na unaweza mwambia vipi katika maisha kwa kirefu tafadhali?
Mi kwa sasa nataka kumwambia wenye wananitazama wasikate tamaa katika maisha yao tu, chenye najua ni Mungu hupea mtu, tena waombe zaidi, Mungu atawafaniki na mambo mazuri na pia akili za kutafuta. Na wewe wafanye kazi kwa bidii.
Kuna msichana ambaye sasa anataka kuacha jamaa wake sababu ya ufukara, sababu anaona nguo zake zimechanika, sababu anaona maisha yake ni duni, sababu anaona mahali anaishi hapampendezi kabisa. Wewe unaweza ambia aje huyo msichana?
Mimi namwambia tu akaze, maisha walionayo siku moja atatoka, bora wamweke Mungu kwanza, ndipo atawapea zenye wanatafuta.
Bila shaka amekuwa ni Newton Muthomi ambaye amepitia changamoto ngumu zaidi katika maisha. Kwa hivyo Bwana Newton, tunapomalizia, unaweza ambia mtazamaji yani mahali wanaweza kupata simu yako ama platform hini yenye wanaweza kupata katika uelekezi wa nyumba ama wajenzi zao.
Mimi kwanza nimewapea link yangu, kawaambia ni Nimo Link Limited Company. We just tu ukisubscribe hapo utanipata.
Sadakta sana, tumeshukuru sana. Amekuwa mgeni wetu Newton Muthomi ambaye amepitia maisha ngumu zaidi katika maisha. Ni vile hatukuwa na muda, angewasimulia step by step, lakini sababu ya muda akuwa anaguzia guzia tu angalau aweze kukutia moyo wewe mpenzi mtazamaji. Na katika maisha kila siku nakwambia usiwahi dharau leo ya mtu, manake kesho yake ni Mungu anajua. Mie wako Festus Mwenda, kwa heri.